Auliza, mwanamume kawaida ndiye anayepaswa kutoa mahari. Je, ni nini hukumu ya baadhi ya Waislamu wengine ambao wanawake ndio wanaotoa mahari? Je, ndoa hii imesimama?
Anauliza ndugu yetu, katika ndoa ambazo mke ndiye mwenye kutoa mahari badala ya mume, wakati tunajua katika sheria kwamba mume ndiye mwenye kutoa mahari. Sasa zipo baadhi ya jamii ambapo mke ndiye anakuwa mwenye kutoa mahari katika baadhi ya jamii, na mtindo huu au tabia hii inaendelea mpaka hivi leo katika baadhi ya jamii za watu hapa duniani. Kwa upande wa kusihi kwa ndoa na kutosihi, ndoa ni sahihi. Ndoa kisheria ni sahihi kwa sababu mahari si sharti katika masharti ya ndoa wala si nguzo katika nguzo za ndoa. Ni jambo ambalo ni wajibu. Lakini ndoa kama hii ambayo imepita kwa mfumo huu au njia hii ni ndoa ambayo ndani yake kuna maasi. Kuna maasi na kuna munkar ambao unapingana na sheria ya Allah Subhanahu na sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kutoa mahari ni haki ya mke juu ya mume ambayo ameiamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haki hii mume lazima aitoe kumpa mkewe. Famastamta'tum bihi minhunna faatuhunna ujurahun wa atu nisaa saduqatihinna nihla. Hizi aya zote ni amri Allah Azza wa Jalla anamwamrisha mume kumpa mkewe saduqat, na saduqat ni jamu ya saduqa ambayo ni mahari. Kwa hiyo ni jambo la lazima, na huku kugeuza sheria hii ya Allah Azza wa Jalla ni mukhalafa mkubwa sana, ni maasiya, ni bid'a qabiha kama wanavyosema wanazuoni, munkar adhim la yajuz. Kwa hiyo lazima Waislamu wabadilishe mtindo huu, ingawa nikah ni sahih, ndoa ni sahih, lakini haki hii inasimama bado ipo pale pale. Kwa hiyo mume ambaye labda alitangulia kufanya makosa kama haya anayo nafasi ya kurekebisha, na kurekebisha kwake ni ampe mke huyu mahari almithli, kwa sababu hakuna mahari iliyotajwa kule nyuma ya ndoa. Kwa hiyo atampa mahrul mithli. Mahrul mithli ni mahari ambayo mke yule aliyemoa anastahiki kupewa mwanamke kama yeye. Ikiwa ameoa mke bikra mjini kwetu huku katika mazingira yetu, mke bikra katika mazingira yetu ya Mombasa mahari yake ni kadhaa, utampa mahari kadhaa. Mke bikra katika mazingira mengine katika mji wa Tanzania anapewa mahari kadhaa, utampa mahari kadhaa kulingana na mazingira hayo. Ikiwa mke uliyemoa ni mke mkuu, kadhalika utampa mahari anayopewa mke mkuu. Hii inaitwa mahari almithli, ili kurekebisha kosa hili.